Ushirika kwa kizungu ni nini?
Ngwatanĩo.
Kizungu. Fellowship with God. Unajiita kama mkutano, kama mshirika na Mungu, unakuwa na time yako na Mungu. Ukili anataja kuna kai, unaomba, unamtafuta. Kama jana nilikujaga hapa, inaitwa unknowingly, yani hakuna mtu alikuwa anajua kama nilikuja. Nilikuja nilikuwa nimesinya kusinya hivi tu, nikaweka gari kule nyuma, nikaingia nikapata kumetulia, watu wamepiga magoti wana worship, yani nikasikia mpaka nikasikia kanisa imeng'arishwa anga. Jipigieni makofi, praise and worship na wale wengine. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nikasikia, nikawa sitaki kuondoka saa 12, nikaanza kuzunguka huku tu nikirimasanda ruka hii I possess, nimenyakua hii land, nimenyakua huu mji huku tu polepole tu, maana nilisikia breakthrough ile walikuwa nayo wakijipanga hapa, yaani unaona mchungaji hayupo, lakini wanatafuta Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli, wakiwa committed, ama ni commitment, wakiwa na ile commitment. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mpaka vijana hapa ikaambia Bwana ajitolee sifa na utukufu akiwa juu mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo lazima ukuwe na ushirika wako na Mwenyezi Mungu. Wewe unajiita kama mkutano, unaanza na Mungu. Rika ni makadi na kashusha walia. Akasema yeye alianzanga na mzee mmoja na ukakuja chairman, wakafika wazee wawili kanisani. Hata kanisa kala tumeli. Hata akisema wazee waache walikuwa wanaacha wawili, lakini hakukata tamaa, akaendelea na kutafuta Mungu, akaendelea na kutafuta Mungu. Leo likakuria wili likarozisa washisha malaria. Sema amen. Na Part2 alisemanga ni kulipia gharama katika ministry, alisema na nikaona ni ukweli. Hakuna Mungu atakuja leo hata ministry na akupea mpango, itatoka wapi? Hata tukiachilia, ni lazima ulipe gharama ya hiyo, usubmit kwa authority. Kulipia gharama sio lazima kutoa pesa. Unaweza ukatumikia baba yako, unaweza ukakaa responsible kama baba ukafanya rimakadioro ruri kalamakazuza wakashusha na Bwana akakusaidia. Sema amen. Unalipa gharama. Ukituma kabyo kole makazizo la shusha malia, maana hakuna kitu pasa shabiki takuja hivyo kiundu vyo na niko na kizi na wewe, maana sikukuona Ijumaa ile inamaanisha riri likararudi ulukurususu zurushashashalia.
Kweli.
Usiniambie saa hizi, usinijibu saa hizi, usinijibu.
We will talk. We will talk.
Eh, we'll talk. Madhabahu maana wengine wanakatangwa before wanasema huu kwanza hiyo kuzuko kwenye nai huu kwanza maneno yake ndio kiba hii. Wewe unajipanga hii anointing inaachiliaka kwako. Hii platform ya kukufunza kuhubiri ninakupea ninakarimakado rino sasa wameshusha kalia. Sema amen. Namba 3 alisema ni kuheshimu kuhani wako. Heshimu kuhani wako. Hiyo ni namba 3. Si vitu zangu nilisikiza kwa TV ya Apostle Julius Wanda akiwa live Friday. Alisema na nikazisikiza nikaona, akasema heshimu kuhani wako. Kama hautaheshimu mpenzi wako, hata kama anakaa namna gani, I tell you for free, hautawahi enda mahali. Kama utakuwa na audacity ya unaweza ondoka hapa, ndio ni kwanza zuo. Kama unakuwa ikitelezea kai katika huku. Sio business yako. Bwana sana. Uliona ni makali ya watu ndio malsa ite na mema. Wewe huko hiyo kama wasivyo kunena. Yaani unatokana makazuza walia. Ndio vya hivyo kwanza zaidi kwa bingwa ila usipokonena na anga na tena anga. Sasa unashangaa wewe ulijulia anga wapi? Sema sio mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana, kama hautaheshimu kuhani wako, maana na watu wengi hawana spiritual fathers, and wengi maite mapema. Ukweli. Anaendanga tu kitu kitu. Na akianza kuondoka anakata kanisa yake. Na amelewa na anaenda. Unaendanga unagonga.
Unaenda kuhubiriwa na maadui. Sasa utahubiria ndugu yako aje? Maana amekuzoea, mko pamoja naye, mtaenda siku mbili tatu mpigane. Utamani ile mafuta ya baba yako, maana kuna anga fulani alikuwa ameweka, na wewe umeenda kusikiza your age, anakuacha, mtagongana vichwa na uanze kurudi tena. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uheshimu kuhani wako. Si andiko inasema taĩa au na mwĩrĩ kana matukũ maku maikara zila Yehova Ngai wakuika hata yule unahitaji kuheshimu ni mzazi wa rohoni. Hapa biological hahitajiki. Kwani iko na kabuku akapo wako no yamo na hana roho, haelewi na mambo ya ulimwengu wa rohoni hata kidogo. Hata nimlete hapa anakuwa tu anakunoa meno. Nitamtii kama baba mzazi, lakini katika mambo ya spiritual hakuna vile anaweza akanisaidia kwa madhabahu hii. Inahitaji baba wa rohoni anayeelewa na mambo ya ulimwengu wa rohoni. Leo hakuna amen, yu pastor leo hachamuki. Bwana asifiwe sana. Ni lazima wakati mwingine nikuweke kwa misingi, nikueleze, uelewe na gospel hii, uelewe utapenya namna gani. Maana hata nikikufunza gospel ya kuchamuka, utachamuka siku tatu nne, utapatwa na homa, utanyamaza, na watu watakuacha, watatafuta yule ana gharama kazuza lalia. Bwana asifiwe sana. Unahitaji uwekwe, ukae katika misingi ya mitume. Mitume wanaishi misingi ya ibada, ya ualimu, ya uinjilisti, ya uchungaji, ya unabii. Bwana asifiwe sana. Hivi nikiamua prophetically niulize Mungu, utashangaa. Bwana asifiwe sana. Huri karema kako liorono makushisha malalia doziza. Sasa hizo vitu tatu, uheshimu kuhani, maana usipoheshimu kuhani utaambulia patupu. Na kama hauna baba wa roho, upate baba mzuri anayeelewa mwana ni nani na ana uwezo wa kulea. Kuna wimbo mumeimba ile ya Kasolo. Kaliimba Yesu. Kama naambia kwenye copyright yake. Eh? Mwana kimama. Bwana asifiwe sana. Sasa katika hiyo anaanza wiki ya Kenya. Ya Kenya ite kadogo lidia. Nikwambia ati nikiambia kazi chama wa vijana hapa Pastor Shetani, niko pale kanisani ukishikilia ibada. Basi wewe bado hata nite nilikuwa najua una uwezo wa kufuatana pastor, lakini kile makaduri masusa nalia, maana mimi ni kuhani wako. Sometimes ni mitihani nawafanyishanga zile siwezi nikakuja. Hata ninaweza hata nikalala tu, na niko ya siwezi oneka. Wewe hata wewe. Enda ukashikilie ibada. Sasa wewe ndiye na fea wako. Kwa ngomantete. Sasa utalipa gharama na uone Mungu saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Hao vijana ninawapataka hapa saa 12 Tuesdays, nini, saa 7 niliwapata hapa, wamepanga kila kitu, wamepiga magoti, wanalilia Bwana. Sasa ni makuji shikadusu za makadi yolovia, hakuna vile watakosa kupokea hiyo neema. Sema amen. God has the record of his people. Nahum chapter 1 and verse 7. Jeremiah 22:29. Somebody there. Isaiah 61. Revelation 20,